Bro.
Ah, ndugu yangu.
Ah, mambo vipi?
Salama, habari?
Nashukuru Mungu.
Ah, karibu sana bwana.
Asante.
Kabisa, karibu.
Asante.
Ah, leo umeona unitembelee?
Yes.
Ah, na mimi nimesema ni vizuri kukaa na ndugu yangu nimuonyeshe kwa kuona, sio kwa maneno. Kila siku nakuja nyumbani, nimefikia hapa, nimesaini hichi, sijui dokumenti hii, hapana. Leo sasa nimekuita, ofisi ndio hii na ndo tunaanzia hapa na ndo tunafanya kazi. Ndio hivyo ndugu yangu.
Ah, nashukuru sana.
Ndio.
Nilipoisikia tu simu yako inaita, wala hata sikutaka kupitia nyumbani, lakini niseme tu nina furaha sana. Ni jambo zuri, ni hatua nzuri.
Yeah.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni ndoto ambazo nimekusumbua sana.
Eh.
Na nisiposema neno hili hapa, nitakuwa nakukosea.
Ndio. Ah, ni kweli.
Hongera sana bro.
Ni hongera kwa wote, ni hongera kwa wote, ila kitu kimoja tu kinaniumiza kichwa ndugu yangu.
Kitu gani brother?
Ndugu yangu bana, tumekamilisha kila kitu, lakini bado kuna pesa zinazotakiwa. Tunadaiwa shilingi milioni 18. Bado pesa ya uendeshaji wa hii kampuni. Bro, nawaza sana kuhusiana na hilo. Sijui ulikuwa na wazo gani?
Kwa tu ambayo mimi naiona hapa.
Ndio.
Bro, haipaswi kuwaza.
Ndio.
Tayari kianzio tunacho.
Ndio.
Mimi ninachokiona twende moja kwa moja benki tukachukue fedha tuendeleze kampuni.
Ndio.
Hivyo tu bro.
Bana ndugu yangu, hii ni kampuni. Sawa. Na hii kampuni ni makaratasi tu haya. Hii ni meza, hii ni ofisi, unaona hichi ni kiti, lakini bado kuna pesa ya uendeshaji wa kampuni. Sijui kama unanielewa. Umetoa wazo tuingie benki. Umetoa wazo, ndilo ni wazo namba moja. Je, ni kitu gani tutawekeza kama dhamana ya kuweza kupata hiyo pesa?
Bro, benki huwa anaangalia una nini. Sawa.
Yeah.
Ofisi tayari tunayo. Hii ni picha halisi na hii ndo dhamana halisi ya sisi kutudhamini tukapata pesa.
Ila tusiende mbali, nilikuwa na wazo.
Kuletea. Yaani mimi nakupenda lakini hata upendeki mdogo wangu. Vipi babu?
Wewe unataka nikupende wewe?
Sikia, mimi najua una njaa tu. Sikiliza nikupe buku mbili hizi hapa. Nilikuwa nataka nikale bangi ila nakugea wewe. Tena hizi wenyewe ushukuru kupata babu.
Hela hazitoshi dada.
Acha tamaa. Oh, mdogo wangu mbona unachanganya babu? Utakutia bazi.
Ongeza 2000 hapa hiyo elfu 4,000, maana kuna hela nadaiwa ya mchezo.
Wewe chizi nini wewe? Mi bwana wako. Afu ndio ujue babu. Wenyewe shukuru umepata hiyo buku mbili.
Dada, tena sikiliza. Hii yenyewe hapa. Ngoja tu nitulie naye. Afu sikiliza, najua siri zangu nyingi unazo na zako nyingi mimi nazo dada.
Nitakutia mbanzi.
Kwa hiyo kwa bibi mkubwa pale, kaosha kama tujui chochote.
Nikia.
Ukiropoka tu langu moja, zako zote unazikuta.
Asa muda unaondokaga kwa mabasha zako, mimi singekuwa namwambia bi mkubwa wako vitu vyako au?
Siku nyingine ukiiba, ukikaba mtu huko, ukimteka mtu dada, ripoti zote utazikuta kwa bibi mkubwa.
Fresh tu babu, vipi babu nani?
Tena tuliza nakwambia. Hayo vipi? Vipi na yeye tushamaliza.
Tumemaliza nini?
Yeah.
Sikia, mimi njaa inaniuma. Chai vipi?
Yaani ukija hapa chai chai. Yaani hata bia ya chakula hapo uchangiji chochote.
Wewe nini mdomo papalila nenda kachukua chai tuje kunywa babu?
Basi poa. Basi tuliza mshono tu.
Nataka kupenda ila hofu.
Mimi naitwa Medi. Naitwa Medi.
Nimefurahi kukufahamu.
Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu.
Okay, tuma kwenye namba hii hapa. Kuna list ya vitu labda unataka unitumie? Si ndio?
Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila wewe baba niwe, niteketeze, nidekeze kwa ubavu wangu mie, nikumbate, nikoleze. Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda. Wewe baba niwe, niteketeze, nidekeze kwa ubavu wangu mie, nikumbate, nikoleze. Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda. Wewe baba niwe, niteketeze, nidekeze kwa ubavu wangu mie, nikumbate, nikoleze. Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda. Wewe baba niwe, niteketeze, nidekeze kwa ubavu wangu mie, nikumbate, nikoleze. Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda. Wewe baba niwe, niteketeze, nidekeze kwa ubavu wangu mie, nikumbate, nikoleze. Nayahisi mapenzi.
Hey,
Yes, hello, habari?
Salama, sijui wewe.
Salama pia. Mzima kabisa.
Hata hatuko salama kabisa.
Ni tatizo tena?
Kuna tatizo, sijui unaweza ukafika hapa nyumbani.
Bila shaka naweza nikaja muda sio mrefu, ila ni tatizo?
Hamna.
Okay.
Kuna shida tu, changamoto tu kidogo.
Okay.
Ila kwa sababu tunajua hapa sisi tunakaa watoto wa kike tu, kwa anahitajika mtoto wa kiume kidogo ndo anaweza akatatua.
Bila shaka basi nafika hapo muda sio mrefu.
Nitafurahi sana kama utafika.
Usijali, nafika muda sio mrefu.
Kweli?
Ndio.
Mbona umefika umeishia nje?
Mimi simaindi kuingia humu ndani. Simaindi kabisa yani.
Kwa sababu gani?
Mimi simaindi tu, simaindi kukaa mwanao kuzana sozana ndani humu tunaonekana kama nini. Mimi simaindi wala nini, napenda kukaa hapa hapa kisha napata kiupepo nini, nikimaliza hapa najicheka zangu.
Sasa hivi Asma unabadilika sana mtoto wangu. Eh? Kipindi cha nyuma mwanangu haukuwa hivi. Kwa nini sasa hivi unaharibika? Yaani unazidi kuharibika. Sasa kipindi cha nyuma japo ulikuwa unafanya mambo yako ya kiuni, lakini sasa hivi umezidi sana mtoto wangu.
Sasa mimi nimezidi nini bi mkubwa?
Yaani hata kitendo cha kutoka huko unafikia nje. Mbona ulivyokuja na ndugu yako, ndugu yako kaingia peke yake ndani? Ili ionekane kama vile mimi nawabagua kwa sababu yule ni mwanangu nilomzaa mimi. Wewe unakaa nje.
So hivyo bi mkubwa. Mimi sijamaanisha hivyo wala nini.
Subiri niongee, nimalize. Sawa? Mambo yako ya kuwa unanikatisha maneno Ni huko kwa wahuni wenzio. Unapokuwa unaongea na mimi, mimi ni mzazi wako. Kwa hiyo unatakiwa usubiri niongee alafu ndipo na utaongea. Sijui unanielewa? Umetoka huko na ndugu yako. Na waona tu mnapitana, mnafanyaje, mnafanyaje, eh? Umefika hapa. Mwenzio anaingia ndani, lakini wewe unaishia nje. Unanitengenezea picha gani mimi hata kwa majirani? Majirani jinsi wanapopita hapa wanakuona wewe hapa. Ndugu yako kaingia ndani peke yake. Inaonekana kama vile mimi nawabagua. Kwa hiyo mimi malezi yangu ni mabaya.
Sio mabaya la ni bi mkubwa, sikiliza.
Shida nini?
Mimi nimetoka zangu huko kuongea na wewe mtoto wako. Nimeishia hapa, nimwambia kaniletee chai. Mimi simaindi kuingia humo ndani. Hasa nitajiforce kuingia wakati hapa nje papo napata kiupepo, ndani joto.
Ndani joto. Mtu anapopita hapa anajua kuwa ni joto au ni mimi nimetengeneza taswira ya ubaguzi kati ya wewe na mtoto wangu.
Kwa nini bi mkubwa kinachokuumiza hapo zaidi?
Kinachoniumiza ni kitu hiki kimoja. Mwanzoni tulikuwa tunaishi maisha vizuri pamoja, umeona? Na tulikuwa yani ile sasa hivi nyumbani haufiki. Ukifika nyumbani ndo kama hivyo, unaishia nje. Ndani hauingii. Shida ni nini? Na sasa hivi unaishi wapi? Yaani ile unaka uko ni wapi sana? Ni wapi unapopotelea sana?
Bi mkubwa. Mimi mara nyingi sana nakujaga hapa mtaani namuulizaga mwanao, bi mkubwa yuko wapi? Ananiambia katokaga. Kaingia kwenye vikundi vyake, kaingia kwenye vikoba. Sasa mimi nitakufuata huko kwenye vikoba bi mkubwa. Sasa bora tukutane hapa hapa nyumbani.
Hata kama nikiwa hapa nyumbani, wewe vya kujitetea ukosagi. Hata kama nikiwepo nyumbani, ndani huingii. Sasa hivi umebadilika sana mwanangu.
Mimi simaindi kuingia ndani, mimi simaindi, mimi simaindi.
Yaani tofauti na zamani. Kimya, kelele, mtu anapo ninaongea na wewe. Kwa wewe una uwezo wa kuongea na mimi na ukanielekeza kila kitu wewe. Sio yeye. Yeye wewe ungekuwa haupo. Umepotea, hauonekani kabisa. Mimi ndo ningekuwa na uwezo wa kumwambia yule kwamba mbona ndugu yako simuoni, nielekeze sehemu alipo. Lakini kwa sababu ninakuona na upo hapa, unashindaje wewe kunielekeza mpaka nimwambie yeye? Ili iweje?
Mimi nimepanga geto bi mkubwa na kaa kati hapo, sio lazima mpaka nije kung'ang'ana hapa hapa. Yule akae hapa, mimi nikae hapa, nini tunang'ang'ana ng'ang'ana. Mimi nimepanga geto mtaani huko nakaa. Nikisikia njaa nakuja kula hapa bi mkubwa, kwani mimi sijagi na mkutaga mwanao huyo.
Kwa sasa hivi yani ndo umezamia kabisa kwenye mambo ya uhuni, maskini ya Mungu mtoto wangu. Yaani mpaka nyumbani umeona hapafai, umeenda kupanga geto hata bila kunishirikisha mimi. Kuna jambo gani baya ambalo nililolifanya mimi mpaka wewe likakupelekea uondoke bila hata kuaga nyumbani, bila hata kuniaga mimi? Mbona mwanzo? Eh? Mbona mwanzo tulivyokuwa tunakaa wote na ulikuwa unanishirikisha kila kitu. Na yani vitu vingi ukivifanya huko, hata mdogo wako akifanya makosa, muda mwingi ulikuwa unakuja unaniambia hata bila yeye kujua. Ulikuwa unaniletea vitu vingi sana. Lakini sasa hivi ukiondoka ndio umeondoka, ukifika hapa nyumbani hutaki kuingia ndani. Eh? Hebu naomba uniambie ni kitu gani ambacho mimi labda nimekukosea wewe mpaka unaamua kufanya hivyo?
Mimi hujanifanyia kitu bi mkubwa. Mimi simaindi kuingia ndani bi mkubwa, sio kila unavyoniona nakuja.
Ila
Mbona mimi nakujaga na mkutaga mwanao nafunga funga milango hapa nafungua naingia ndani babu. Sinaingiaga mimi humo ndani. Leo sijisikii kuingia ndani, nimeamua nikae hapa nje nipunge kipepo. Kwani kuna shida bi mkubwa?
unanishangaza. Yaani hapo unanifanya nianze kuhisi sasa hivi ushaanza kuingia katika makundi mabaya. Na hayo makundi sijui ndio unanificha mimi maskini ya Mungu ili nisije nikajua ni makundi gani. Eh? Ndugu yangu nisikilize. Jela sio nzuri mwanangu. Tena hasa ukizingatia wewe ni mtoto wa kike. Umeona? Utakapochukuliwa hapa na ukapelekwa huko jela. Jela unafikiri ni nzuri ndugu yangu? Eh?
Basi mamangu, mimi nimekuelewa.